Majina yangu naitwa Tumaini Bakari, mimi ni mwenyekiti wa chama cha mawakili mkoa wa Tanga. Kiufupi kuhusiana na kampeni ambayo ameihamasisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa la upandaji wa miti, kampeni ambayo ni ya kitaifa. Sisi kama mawakili wa Tanga au wa mkoa wa Tanga tumeweza kushirikiana na mahakama kwa siku hii ya leo. Tumeomba nafasi na mahakama kwa ajili ya kuweza kupanda miti katika eneo hili la mahakama, na miti hii tuliyoipanda ni miti ya aina tofauti, miti ya kivuli, miti ya matunda na miti mingine ambayo inaweza kutunza mazingira yetu. Wito tunaotoa sisi kama mawakili kwa mkoa wetu wa Tanga, tunapenda kutoa wito watumishi, taasisi mbalimbali, watu wa kawaida na wananchi wote kwa ujumla wa mkoa wa Tanga na Tanzania kwa ujumla, tunatoa wito waende kupanda miti, na hasa kipindi hichi cha msimu wa mvua, kwa sababu kipindi hichi upandaji wa miti unakuwa ugharimu sana katika swala la umwagiliaji wa maji, na pia ni kampeni ambayo inatuhusu maisha yetu sisi wenyewe binafsi. Kwa hiyo tungewahamasisha watu waweze kupanda miti na ili iweze kupata faida zaidi.
Kwa majina naitwa Emmanuel Kiariro, ni wakili wa kujitegemea katika mkoa huu wa Tanga. Zoezi hili ni zoezi zuri. Pia tunapenda kuishukuru Mahakama ya Tanzania kwa masijala ya hapa Tanga kuturuhusu kuweza kutumia ile eneo ambalo ni eneo katika ofisi zao kuweza kupanda miti. Kuna eneo kubwa, lakini pia kuna baadhi ya maeneo yalikuwa inaonekana kwamba yana miti michache. Ni zoezi zuri kwa sababu linalinda mazingira, lakini kama tunavyofahamu katika nchi yetu kumetokea kuwa kuna uhaba mkubwa wa mazingira kwamba kuharibika baada ya miti kukatwa. Sasa wito wangu kwa jamii na kwa mawakili wote ni kwamba tuwe ni mabalozi wazuri katika kupanda miti, lakini pia kuweza kutunza mazingira. Mahali ambapo kwenye maisha yetu tunapoishi, kwenye nyumba zetu, ofisi zetu, tuweze kuwa na taratibu au mwenendo wa kuweza kupanda miti ili kuweza kutunza mazingira, kwa sababu miti ina faida nyingi, inatuletea mvua, lakini inatupatia kivuli na pia inaweza kutupatia matunda. Kwa hiyo hizo ni faida za kuweza kuunga mkono zoezi la upandaji wa miti kwa mkoa wa Tanga, lakini pia kwenye maisha yetu ya kila siku. Hiyo ndio faida ya miti, pamoja na kuweza kuwasihi wenzangu tusiache kutumia fursa hiyo kuweza kuinua kupendezesha mazingira yetu.
Kwamba mti ndio kila kitu, ndio msingi wa kila kitu, ndio msingi wa hali ya mazingira. Mabadiliko ya tabia nchi, tunavyoona mvua zinapotea, tunakuwa na muda mrefu wa ukame, ni kwa sababu ya kukosa miti. Miti inafanya kitu kama tunasema kuzuia upepo ama wind breaker. Unapoona mawingu, wingu linakusanyika la mvua linaletwa na upepo, likikosa miti ya kuzuia ule upepo, basi mvua eneo hiyo haitanyesha. Kwa hiyo utaona mvua inaenda tu kunyesha milimani. Unajua, mtu anaweza akawa kuhamasishwa na akaambiwa huo ni wajibu wako kupanda mti ili uweze kupata afya njema. Pia hiyo oxygen tunayovuta inatokana na huo miti. Kwa hiyo unakuta ni wanadamu wachache wanaofahamu hilo.
Naitwa Siena Shaibu Mwinuka au Mama Kazi. Maadili kama maadili yapo na hayawezi kutokuwepo, isipokuwa tu ni msisitizo kwa watumishi wenzangu wazingatie maadili. Kwa mfano tu kama huwa leo, yote haya ni maadili ambayo yapo katika idara ya mahakama na watumishi wa idara ya mahakama wote wamo kwenye kioo cha jamii. Kwa hiyo kwenye kazi zao, utendaji wao, wawe makini.